Watanzania wote, nataka nichukue fursa hii kuzipongeza timu zetu zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ni juzi tu timu yetu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 18 Kilimanjaro Queens imechukua ubingwa wa CECAFA baada ya kuifunga Uganda 1-0. Hongereni sana sana Malkia wa Kilimanjaro. Timu nyingine zilizotuletea sifa ni pamoja na timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors na timu ya taifa ya wasichana Serengeti Girls ambazo zimefikia robo fainali katika mashindano ya makombe ya dunia. Lakini pia watani wenu timu ya Yanga ambayo mbali ya ushindi katika mechi za huko nyuma, mwaka huu nayo iliweka rekodi ya kufikia fainali ya kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup. Na pia niliweza kuwashuhudia wakati wa sherehe za uhuru wa Malawi wakicheza na timu ya Nyasa Big Bullets. Nazipongeza timu zetu zote hizi kwa kulinyanyua jina la Tanzania. Na nizidi kusisitiza kuwa katika mashindano ya kimataifa tunapaswa sote kuwa wamoja na tusihasimiane. Hivyo basi, wakati tukielekea mashindano yajayo ya ndani na kimataifa na ambayo mara nyingi yatashirikisha timu za Azam na Singida, mara hii yatashirikisha timu za Azam na Singida Fountain Gate, niwatakie nyote maandalizi mema na ushindi mnono. Ahadi yangu ya kununua magoli kwa watakaofanya vizuri ipo pale pale. Nendeni mkatuletee ushindi. Simba na wananchi. Serikali itaendelea kuunga mkono na kuweka kipaumbele kwenye sekta ya michezo kwa kuwa michezo inamgusa kila mwananchi kwa namna moja au nyingine. Sote tunaelewa kuwa michezo ni nguvu shawishi katika jamii ambayo inaleta burudani, ajira na kuchochea amani na utulivu. Kwa hivyo, upo umuhimu mkubwa wa kuwekeza katika sekta hii ili kuchochea uchumi na kujenga mshikamano. Na hapa nataka niseme wito wangu tena kwa sekta binafsi kuwekeza katika michezo. Serikali imeandaa mazingira yote sekta binafsi iweze kufanya biashara, na kwa hiyo tuwaombe faida inayopatikana, baadhi ya faida iwekezwe kwenye michezo ili kukuza jina la taifa letu. Serikali kwa upande wake tumechukua hatua kadhaa za kufanya michezo iweze kufanyika katika mazingira mazuri. Tungeomba sana kuungwa mkono na sekta binafsi. Ndugu amani mchezo na wananchi, kama mlivyosikia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na nchi jirani za Kenya na Uganda tumedhamiria kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa bara la Afrika AFCON 2027. Tayari tumepeleka maombi yetu CAF tukisubiri ridhaa yao ili tujipange vyema zaidi. Lakini naambiwa ukaguzi waliofanya mpaka sasa umeenda vizuri. Sasa nia ya kuwa wenyeji wa AFCON 27 tunayo na uwezo tunao. Watanzania tujitayarishe. Nitoe wito kwa Watanzania na kwa wadau wa michezo kuendelea kutuunga mkono na vile vile kuwaasa mashabiki wetu kutunza miundombinu yetu, kwani hicho ni kigezo kimoja kikubwa cha kushinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Tutunze miundombinu ya viwanja vyetu. Nafurahi kuwajulisha kuwa ili kukidhi vigezo vya shirikisho la soka barani Afrika, tunakusudia kujenga viwanja vipya viwili pale Arusha kitakachochukua watu 30,000 na pale Dodoma kitakachochukua watu 30,000. Kazi za ujenzi, pirika za kutafuta mjenzi kwa viwanja vingine tayari zimeanza. Ndugu wana Simba na Watanzania, Najua leo mnayo shauku ya kuwaona wachezaji wenu wapya wakicheza. Nimesikia baadhi yao kama Luis Miquissone yule namba 6, lakini pia Che Malone, na bila kuwasahau wachezaji wetu wengine kina Kapombe, Boko, Phiri, Inonga, Manula, Baleke, Saidu na Chama, ambao najua mnawasubiri waingie uwanjani ili waoneshe uwezo wao. Sasa kwa ajili hiyo na kwa baada ya kusema hayo, nirudie kukushukuruni sana wana Simba kwa kunialika na kwa kunisikiliza hapa, na niwatakie kila la heri katika mchezo huu dhidi ya timu ya Dynamos FC, mchezo ambao tutaushuhudia hivi punde. Nami niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki timu ya Simba, na Mungu abariki wana Simba wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.